Naitwa Apollo ni Mwamba Voice Making, yani nikukaribishe tena kwenye Apollo Media, yani Apollo Productions. Unaambiwa bwana GSM amemwaga mkwanja ama amemwaga mapesa Jangwani, basi useti ama kutengeneza uwanja wa Kaunda Yanga ni noma, unaambiwa sio poa. Mambo ni mengi, mambo ni mazito kwenye upande wa Da Young Africans. Lakini sasa kabla hatujasonga mbele zaidi, yani hatujasogea na hii story, hakikisha una subscribe na kisha unabonyeza mara mbili alama ya kengele, yani una double touch. Ukifanya hivyo basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, yani the first kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kutokea hapa hapa Apollo Media, yani Apollo Productions. Lakini kama umekwisha subscribe basi shout out kwako. Unaambiwa bwana GSM ameweka ni noma sana, yani ametengeneza uwanja wa kimataifa, yani sio kama uwanja wa Benjamin Mkapa, ni watu unaingiza zaidi ya watu 200,000. Ni uwanja mkubwa sana wa Tanzania, hakuna wala Kenya wala Uganda. Hivyo basi mambo ni mazito, mambo ni moto, mambo ni fire kwa upande wa GSM. Yani uwanja ni wa kimataifa, sio wa kitaifa, ni wa kimataifa, kwani sio East Africa, yani sio Tanzania wala sio East Africa. Huo uwanja unapatikana, yani uwanja unaingiza mashabiki wengi zaidi. Hivyo basi anahitaji sana support, yani GSM anahitaji sana support ya wadau wa Yanga ili mradi tu kukamilisha kabisa kuwezesha uwanja yani uwanja uanze kufanya kazi, ili mradi timu ipate sehemu kwenda kupigia mazoezi, kwani sometimes Yanga wanakuwa wanahangaika sometimes uwanja wa Benjamin Mkapa zinatokea sintofahamu ama zinatokea breakdown, kuna marekebisho, hivyo basi wanakosa sehemu ya kwenda kuchezea, inalazimu kutafuta uwanja ambao ni sehemu ya mbali. Lakini GSM amesema ni kwa nini ni bora kutengeneza uwanja wa kwetu Kaunda Yanga, yani ni hatari. Uwanja ni mkubwa, uwanja ni wa kisasa wenye nyasi bandia, basi yani uwanja uko poa, hivyo basi. Lakini pia GSM ametoa tangazo ama ametoa ombi kwa mashabiki na wadau wa Yanga kufika kwenye mechi tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024, kwani Yanga watakiwasha na Mamelodi hapo uwanjani, yani zitachapwa kati ya Yanga kwenye majira ya saa 2 usiku. Yanga wataanza na Mamelodi na baada ya hapo marudiano yatakuwa ni South Africa. Hivyo basi yani baada ya mechi kukamilika Yanga watapangiwa ama siku itapangwa basi ya marudiano. Hivyo basi GSM wameomba sana pamoja na Engineer Hersi wameomba sana mashabiki kufika uwanjani na kuipa support timu, kwani wachezaji wanategemea sana support yetu sisi mashabiki. Lakini ukikosekana mashabiki basi ama yani ukiwa hamna mashabiki uwanjani timu lazima izohofike, na ukizingatia tena Yanga inahitaji ushindi mnono, yani sio tu ushindi, yani ushindi mnono, kwani Al Ahly wao yani ukienda South Africa kuchomoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Yanga wanahitaji alama tatu hapa hapa, lakini ni za nguvu, yani sio tu alama tatu, lakini alama tatu za nguvu, yani mtu ashinde goli nyingi sana, yani Yanga yaanze kushinda hata goli tatu na kuendelea, kwani wakienda South Africa hata wakitoka na sare ya 1-1 ama wakifungwa goli moja basi itakuwa sio mbaya, yani haina madhara sana. Hivyo basi GSM amewataka mashabiki na wadau wa Yanga kufika uwanjani kwenda kuisupport timu, lakini pia ama wachezaji ambao walikuwa majeruhi, yani wachezaji walioumia, kuna Aucho, kuna Pacome, yani ni wachezaji ambao ni tegemezi sana kwenye timu. Unaambiwa bwana kwa sasa wako fiti, wako fit kalkiti, yani kukichapa ama kukiwasha na Mamelodi. Sasa wako tayari, yani wanaendelea vizuri, wako mazoezini na wachezaji na timu inapangwa na kocha mkuu Gamondi, yani tayari sasa anapanga kabisa nani ataanza kwenye first 11 na nani ataingia sabu na nani atatokea pande za huku pembeni na nani atatokea upande wa kulia. Ni noma, tufuatilie na tuwe makini, tuwe na ratiba kabisa kwamba tarehe 30 tunaenda kukiwasha na Mamelodi, yani sio poa. Naitwa Mwamba Voice Making, ukipenda unaweza kaniita Apollo Kisonkolile. Ni moja presenter kutokea hapa hapa Apollo Media. Unaambiwa bwana hakikisha kwanza una subscribe, hakikisha double touch, yani bonyeza mara mbili alama ya kengele, ili mradi tu kujipatia uwe wa kwanza kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kila saa na kila wakati Kutokea hapa hapa Isla Kusini, yani namaanisha Apollo Media ni wako Mwamba Voice Making. Nikukaribisha tena, endelea kuwa nami kila sana kila wakati, kwani nitakuwa nawe kukuletea updates mbalimbali pamoja na zote.